Na sasa katika taarifa ya kutatiza ambapo zaidi ya wanafunzi 100 wa shule ya upili ya wasichana ya Kaplong, kaunti ya Bomet, wamelazwa katika hospitali ya kimisheni ya Kaplong baada ya kujeruhiwa wakati wa kisa cha moto uliozuka shuleni humo siku ya Jumamosi. Moto huo ulidaiwa kusababishwa na hitilafu ya umeme katika nyumba ya mwalimu mmoja na kuenea katika majengo mengine.
Kwa mujibu wa afisa mkuu wa matibabu katika hospitali ya misheni ya Kaplong, Stanley Kiplangat, wengi wa wasichana waliopelekwa hospitalini humo walipata mshtuko kufuatia kisa hicho.
Most of them were just hysterical because of the anxiety of the issue that happened. So they were in shock. We were able to admit them overnight for observation.
Wananchi wakishirikiana na kitengo cha kukabiliana na majanga na walimu wa shule walifaulu kudhibiti moto huo.
Niko na mtoto kama nyinyi, so siwezi kwenda mpaka watoto wote wasikie wako sawa sawa.
Wengi wa wanafunzi waliruhusiwa kuondoka hospitalini siku hiyo ya Jumamosi, huku waliosalia wakiwa na matatizo ya kifua wakiendelea kupata matibabu.
The school was able to evacuate them to the convent, which is next to the school. And from the convent, our staff went there and identified those who needed help, and they were brought to our facility, about 100 of them.
Shule hiyo itaandaa vikao vya ushauri nasaha kwa wanafunzi baada ya utulivu kurejea shuleni humo.